Pesa ambayo tunazungumzia inaitwa NGAAF. Pesa hii nyingine tutapatiana bursaries. Yaani ya kwanza tumepatiana na tena tutaendelea kupatiana. Kwa sasa tumepeleka pesa ya pili, tumepeleka majina ya wanafunzi Nairobi. Yametolewa huko, wamesema yako sawa, yale majina tumepeleka na location ambayo tuliweka kila mtoto ambaye pesa fulani fulani fulani, tumemaliza. Tunangoja wa secondary schools Januari ifike, tutawapatia checks. Wale wa university tumemaliza, tumewapatia checks. Kwa hivyo kama ulifanya application yako pale, enda uliza, angalia kama iko, upewe hiyo check, upelekee mtoto wako kwa university. Maana kidogo hataki aone mtoto nyumbani, anataka mtoto afanye nini? Asome. Wale wa tertiary colleges, yani TTC, sijui KMTC, sijui nini, pia nyinyi muende kuangalia kama mlipeleka maombi yenu, endeni muangalie kwa ofisi yangu Maragoli Plaza, ikiwa cheki yako iko tayari, mtoto aende wapi? Shule. Lazima tuangalie. Unajua mtu akisema maendeleo ni maendeleo ya kufanya nani kwa mtu? Inasaidia huyo mtu ama inasaidia mtu fulani peke yake? Hapana. Maendeleo ni ile inasaidia watu ambao wako pale, community yote. Hiyo pesa tumetengeneza market stores. Market stores, kuna market stores pale Magada, kuna Mahanga, kuna Majengo na zingine kidogo ziko wapi? Hapa Mbale.
Na kina mama tujitokeze kwa groups. Mko na vikundi, si ndio? Tujitokeze kwa hizi vikundi, tutumie hizi pesa. Tusikuwe na challenges kama zile za challenges kama ile tunapata katika youth fund, women fund. Tunapata wengi hawataki kujitokeza ama hawataki kujiunga na vikundi. Lakini tunapoenda kule mabarazani wanasema tunasikia tu iko. Na pengine hujajiunga katika kikundi ili uweze kubenefit kutoka kwa huu mradi. Kwa hivyo ni vizuri mjitokeze, you register as groups, you apply for these funds. Na hata hiyo bursaries unajua inataka kusaidia wale wanafunzi ambao wamepita na hawajiwezi. And that is a good step, si ndio? Kwa sababu tunataka tupate jamii ambayo imesoma. Kwa sababu masomo ni muhimu, si ndio? Bila masomo hatuwezi tukajumuika vizuri katika jamii, hatuwezi tukawa empowered, na pengine hatutapata hiyo motisha pia ya kusomesha wale wadogo wetu, wale watoto wetu. Kwa hivyo tuweze kujiunga, tutumie hii pesa, na kina mama pia tukumbuke hawa wasichana wetu, tusiwawache tu katika ile level ya class 8. Tujitokeze. Hata ukiona msichana alianguka kupata hiyo marks, unatembea. Kutembea katika maofisi, you liaise with the groups, unatafuta linkages ili huyu mtoto aweze kusoma.
Whatever they may know, lakini the recipient ambayo anafaa complain ndio labda turudi huko kuadvise.
Lakini nilikuwa na kijana alienda hospitali, alikuja NHIF, ana upasuaji, anatakana apasuliwe mahali kwa mbali.
Sasa kwa sababu ya mheshimiwa amefika, ningependa nijue ni nini ilifanyika, lakini labda inaweza kuwa ni changamoto ingine. Unajua kuna wakati mwingine anaweza kuja hospitali pale na akiniuliza tu ofisi ya NHIF hospitali iko wapi, I will assist you nini ilifanyika. Kwa hivyo ni NHIF. Tafadhali forms niko nazo hapa. Hudson, mimi nafanya kazi hapa. Mbarikiwe sana. Asante.
Sasa kwa sababu gani sisi watu hivi kureke bandu? Ikiradio kira ikiradio. Chicha nukubiri kura. Tarika ino. Bana kumbora.
Ikiwa kiwango ambacho hiyo hospitali inaweza, na kama huwezi basi watakupa.